Mlima Kilimanjaro unatajwa kuwa chanzo kikuu cha maji yanayotiririka katika maeneo karibu yote ya bonde la Pangani linaloambaambaa kwenye mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga. Hata hivyo, inadaiwa kuwa wadau mbalimbali wamekuwa wakichukulia jambo hilo kama halina madhara, ingawa wataalamu wa rasilimali za maji wanaonya kuwa hali hiyo ni tishio kwa uhai wa maisha.
Eneo la mlima Kilimanjaro ndio ina miamba ambayo huwa inaweza ikapokea ile mvua ikahifadhi yale maji alafu ikaanza kuyatoa taratibu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amepanga mipango yake, sisi tumejikuta tuko kwenye eneo ambalo lina vyanzo vingi vya maji na eneo la mlima Kilimanjaro, lakini ili viendelee kuwepo ni lazima na sisi tuangalie matendo yetu ili aweze tusivamie vile misitu.
Juhudi zimeanza kuchukuliwa katika baadhi ya maeneo, hasa kutoka kwa wadau wanaonufaika na mlima Kilimanjaro kunusuru hali ya upotevu wa theluji ambayo ndiyo kivutio kikuu cha utalii.
Theluji imepungua sana mlima Kilimanjaro, na hii yote imetokana na watu kukata miti na kutokutunza mazingira. Sasa hili zoezi tunalofanya unaweza kudhania kwamba ni zoezi dogo sana, lakini lina impact, kwa maana sisi hatuko mbali na mlima wetu wa Kilimanjaro, na ndio maana sisi wenyewe tumejibrand kwamba ni Kilimanjaro International Airport. Kwa kufanya hivi vile vile tutachangia pakubwa sana kuhakikisha kwamba tunarudisha theluji ambayo iko kwenye mlima Kilimanjaro, ambayo inaleta uniqueness ya mlima wetu wa Kilimanjaro.
Kwanza ni kitovu cha utalii, na watalii wanapokuja, mazingira yanapokuwa mazuri, basi hata pato la taifa linaongezeka. Kwa hiyo tuisupport serikali yetu.
Madai ya kupungua kwa theluji yalianza kuibuliwa na watafiti kutoka nchini Marekani mwaka 2000 na ambao walitaka harakati zozote za kunusuru bioanuwai kwenye mlima huo sharti pia zishirikishe nguvu kutoka jumuiya za kimataifa. Enos Masanja, Azam News, Moshi.